Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tuna platform tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikiendelea kuongezeka, na hii ni katika kuhakikisha kwamba washikaji wanapata burudani ile halali kabisa kwa ajili ya mitikasi yao na mambo yao mengine mengine. Pia tunafahamu tuna mtandao wa Instagram, na huu ni mtandao ambao tuna share videos pamoja na picha kwa ajili ya kupata likes pamoja na comments, lakini pia watu wamekuwa wakitumia Instagram kama moja kati ya sehemu za kibiashara. Ukiwa na followers wengi kwenye Instagram, basi una nafasi kubwa sana ya kuweza kupata pia mashabiki wengi, lakini ukapata watu ambao wanataka kutangaza biashara yao tofauti tofauti kutokana na influence yako ambayo uko nayo hasa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tunayo Instagram, tuna Facebook, unanielewa, tuna WhatsApp, lakini kuna mtandao mwingine umeongezeka, TikTok. Na hii TikTok imekuja kwa kasi sana kwa sababu kule watu wanashare vitu vyao vingi sana, experience zao tofauti tofauti na maisha yao. Watu wanaonyesha vipaji vyao vya kuigiza, kuchekesha, lakini pia kuwafurahisha watu kutokana na burudani tofauti tofauti ambayo inapatikana kule. Na TikTok ni mtandao ambao unazidi kukua kwa kasi, na TikTok imekuwa washikaji wanashare videos tofauti tofauti kwa asilimia kubwa, na ni mtandao ambao unapokea pia likes pamoja na comments. Ukiwa na impression nzuri pia unaweza kufanya biashara kupitia TikTok. Sasa Diamond Platnumz, licha ya kuwa msanii anayeongoza Afrika Mashariki kwa kuwa na wafuatiliaji wengi kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia licha ya kuwa moja kati ya wasanii Afrika wenye subscribers wengi sana mjini YouTube, lakini akiwa na subscribers zaidi ya milioni 5 kwenye ukurasa wake wa YouTube, Diamond ameweza kufikisha 1 million followers kupitia TikTok, na anakuwa msanii wa kwanza Afrika Mashariki kuweza kuwa na followers wengi kupitia TikTok. Sasa Diamond kupitia TikTok ameweza kufikisha hao followers milioni 1. Kibiashara hii kwa upande wake ni nzuri sana kwa sababu inaendelea pia kumtengenezea mazingira mazuri ya kuweza kupata watu wengi zaidi ambao watatangaza naye biashara zao tofauti tofauti na mambo mengine mengi zaidi. So Diamond anaingia kwenye record mpya ya kuweza kufikisha followers milioni 1 kupitia TikTok, na anaishikilia nafasi ya kwanza East Africa kwa wasanii wenye followers wengi kupitia TikTok. Hii ni good news, na unaweza kuniambia maoni yako ni yapi pia kwenye hili na kipi kifanyike ili vijana waendelee kutengeneza pesa kupitia social medias au platform zao tofauti tofauti ambazo wapo. Nazungumzia Instagram, Facebook na kama TikTok pia na platform nyingine tofauti tofauti ambazo wewe unazifahamu. Maoni yako ni muhimu sana, niandikie hapo kwenye uwanja wa comment sasa hivi kupitia SamMisago TV, na hakikisha pia umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa YouTube. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari, lakini pia hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo. Endelea kutufuatilia. Asante kwa DSTV, ningependa sana kuona maoni yako.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.